Ni aje wazee wazee, karibuni katika kipindi chetu cha #mayouth mtaani. Ukiwa umepumzika kokote uliko, pole kwa shughuli za hapa na pale, jienjoy. Leo darubini yetu imelenga uwezo kwa vijana. Yaani kwanza kabla tujaendelea, kijana ni nani? Utafiti wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine umetuelekeza kuwa kijana ni mtu kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 25. Kwa hiyo kama uko zaidi ya hapo ama chini ya hapo, wewe si kijana, lakini inategemea na imani yako. Kuna hii sera tangu mimi mdogo mpaka nimekuwa nasikia wakisema kijana ni taifa la kesho. Sasa kijana mwenzangu, hii kesho ni lini? Ama na kama kijana ni taifa la kesho, taifa la leo ni nani? Na wewe unaona hii kijana ni taifa la kesho ina dhamira ya kuwafanya vijana wasiongoze ama wasichukue nyadhifa kubwa kubwa. Yote haya tutayaongelea leo. Ili kufanikisha mada, niko na kijana mwenzetu kutoka Mombasa, msomi, mchapakazi. Nitampa fursa ajitambulishe. Karibu kakangu. Unaitwa nani? Na unafanya nini hapa? Umekuja lini?
Naam, shukran sana, na ningesema ni furaha kubwa iliyoje kufika katika studio zenu leo hapa.
Karibu.
Na kwa majina kamili naitwa Twaha Hamisi Motila, mzaliwa Mombasa, lakini tuna chembichembi za familia upande wa kusini mwa pwani ya Kenya. Na niko Sudan kwa ajili ya masomo katika nyanja za sheria ama kama anavyoziita wenyewe kanuni, na ni mmoja wa vijana ambao napenda kuchapa kazi ili niwe kielelezo chema ama niwe mfano mzuri kwa vijana wenzangu wengine.
Kwa hivyo wewe ni kijana, mwanasheria, mfanyabiashara, mchapakazi.
Kabisa kabisa yani.
Karibu sana.
Shukran sana.
Kama nilivyotangulia kusema, tumezoea kusikia kijana ni taifa la kesho. Sasa tuseme hawa wanasiasa wakiwa wanaelekea kwenye uchaguzi wanapenda kutudanganya, tutafanya hivi, tutafanyia vile, yani wanatuahidi kutuwezesha. Wewe unaona kumwezesha kijana ni kufanya nini?
Mwanzo ama awalan ningependa kusema hivi. Kijana ama neno kijana ama nomino ujana ni neno ambalo watu wengi tumekuwa tukilichezea sana. Lakini ukifanya utafiti unaangalia yani upeo wa binadamu wa kuweza kufikiria vizuri na kufanya maamuzi mazuri yenye na maendeleo ama yenye na ujenzi katika miaka inayokuja yanaanzia katika ujana. Kwa hivyo inamaanisha kuwa kijana hapa ni wakati ambapo una uwezo wa kujenga ama wa kubomoa.
Sasa huku kumwezesha kijana ni kumwezesha afanyeje? Kumjenga, kumwekea matofali au kufanyaje? Wewe unaona ni kufanyaje?
Sawa, tukisema kujenga sana sana watu wanafikiria mjengo, lakini kumjenga kijana mwanzo unamjenga kijana vipi? Tunaangalia kijana unamjenga mwanzo kwa elimu. Elimu na lengo gani ama madhumuni gani? Ya kuondoa ujinga. Alafu ajue katika yale mazingira yake jambo gani litaniwezesha kufululiza azma zangu katika maisha na jambo gani ambalo litanikwamisha katika kupata malengo yangu katika maisha.
Na je, wale ambao wamejengwa kielimu, wamewezeshwa kielimu, lakini bado kimaisha wanafanya vibaya. Kwa hivyo kumpatia elimu sawa ni msingi wa kumjenga, lakini kumjenga baada ya hiyo elimu ni kupi?
Naam. Sawa, kumjenga baada ya elimu sasa. Unamjenga kijana na elimu, alafu kijana anaweza sasa kuchambua matatizo yake yote, ikibidi pia anayafululiza ama anayaandika chini. Alafu baada ya kuwa kishaandika matatizo yake na elimu yake sitoshe, sasa unachukulia ni ile wakati wa kuwa sasa nafululiza malengo yangu yote. Asini unachukua elimu yako sasa unajenga katika kila tatizo uliloliandika ama uliloliweka chini, unasema ile tatizo ile nataka katika muda fulani niwe nimepigana nalo, nimeliondoa.
Sasa hawa taifa la leo, maana wanatuita sisi taifa la kesho, hawa taifa la leo wao wanakusudia nini wakisema tutawawezesha?
Naam.
Mwanasiasa amesimama mbele yako anakuambia nitakuwezesha wewe kama kijana, atakufanyia nini yani?
Sawa, katika nyanja za siasa, wanasiasa sana sana wakiwa wanapenda kutumia vijana wakisema tutawezesha. Mwanzo kuna kuwezesha kwa rasilimali. Nchi zetu nyingi za Afrika, si Afrika wala ughaibuni, kuna rasilimali nyingi. Kwa hivyo hizi rasilimali ndo zinafaa akili za vijana zifunguliwe kuwa rasilimali ziko na waonyeshwe njia ambazo wanaweza kutumia hizi rasilimali katika kufululiza ama kushibisha malengo yao na yani vijana wengine watakaokuja miaka inayokuja. Mwanzo rasilimali. Pili, tusisahau elimu. Elimu ni muhimu sana.
Ndo msingi.
Ndio msingi. Lakini sasa ile elimu ukishasoma lazima ile elimu uitumie. Sababu sio kwa usome alafu ukae na vyeti vyako, ukae na elimu yako alafu basi unashukuru Mungu.
Sasa kwa mfano wewe unaitumiaje elimu yako? Unajiwezeshaje kupitia ulikowezeshwa? Si umesomeshwa, unawezeshwa.
Naam.
Sasa unaitumiaje kujiwezesha?
Sawa, yani tangu nianze kusoma mpaka sasa elimu yangu ninavyoitumia ni kuwa natumia elimu ni kama yani ni kama ndege ya kuwa naweza kubeba wengine kuwapeleka katika hatua nyingine.
Darubini.
Sababu katika maisha yangu naamini kuwa binadamu anakuwa kimwili, kiakili na kifikra pale ambapo utatoka kutoka yani nukta moja na kwenda nukta nyingine. Sio kwa kila siku katika nukta ile ile, unagonga tu katika nukta ile ile, lakini unatoka nukta hii, unaenda nukta hii, unaenda nukta hii.
Okay.
Naam.
Sasa siku ya leo kimsingi kabisa tunaongelea kumwezesha kiuchumi.
Naam.
Unaona nani anafaa mwezeshe kijana kiuchumi? Wewe kama wewe ni mtoto wa mtu, alafu ni mwananchi. Kwa hivyo una rais, una mkuu katika serikali, unaona nani anafaa awezeshe vijana katika nchi zetu za Kiafrika?
Sawa, jambo moja ama wosia mmoja ningependa kupitisha kwa vijana wenzangu.
Kabla wasia, nani anafaa amwezeshe kijana? Yaani ni serikali tusaidie ama familia yako?
Sawa, uwezeshaji wa vijana ama uwezekano kwa vijana unaanzia kutoka nyumbani mwanzo. Sababu lawama litakuja nyumbani, sababu kijana ametoka nyumbani. Kawaida katika Afrika tukiangalia yani umati wa watu ama tukiangalia idadi ya watu katika nchi, hakuna njia ama haitowezekana tunaweza kuwa na matumaini kuwa serikali inaweza kutushibisha haja zetu zote.
Sote. Kwa hivyo unasema baadhi wasaidiwe na kama family na uwezo ikusaidie, na kama na serikali isaidie ambao hawana uwezo wa kusaidiwa nyumbani.
Yaani inaanza kutoka kwa familia alafu ndio inapanda juu mpaka katika nyanja za serikali.
Sasa tuseme unachukulia katika pitapita zako unaona mateja, tunawaita mateja mtaani.
Naam.
Yule pia ni mtoto wa mtu na amesoma, lakini elimu haijamsaidia. Sasa familia yake haijamshindwa, lakini sasa tuchukulie serikali imsaidie vipi yule mpaka asimame kama vile wewe.
Sawa, serikali kawaida itafanya juhudi zote ya kusaidia kila mwananchi. Lakini haiwezi kusaidia kila mwananchi pia, ni tukumbuke hivi. Na imeweza kuweka vituo ambavyo watu wanaweza kwenda kurekebisha mienendo yao kama watumiaji wa madawa kulevya na hata wale wahuni. Ndio maana kumewekwa jela ama kumewekwa vifungo na kumewekwa adhabu.
Sasa ashapelekwa jela, asharekebishwa, bado huyu mtu anataka ajilishe, ajivishe, alale pazuri, wamsaidieje huyu mtu?
Naam. Nishawahi kufanya ziara katika jela moja nchini Kenya, Shimo la Tewa, na nishawahi kuenda Naivasha, jela Naivasha na Kamiti. Na vile ambavyo umeona miradi ambayo serikali wameleta katika hizi jela ama katika hivi vituo vya urekebishaji wa maadili na mienendo, ni kuwa ndani pale watu wanafundishwa kushona, wanafundishwa kushona nguo, kushona viatu, ujenzi,
Yaani wanafundishwa kutumia vipaji vyao.
naam, yani umwasi, yani mtu anayejenga kwa mawe.
Ndio.
Unaona, yani vipaji vingi vingi, kwa sababu katika kila binadamu Mwenyezi Mungu amekuumba na kipaji. Ni wewe upate kugundua kipaji chako ni gani na ukifanyie kazi.
Sasa tukizingatia kuwa vijana ndo wenye wewe tuseme mzee ana miaka 60 ana kipaji cha kushona, lakini hana ile nguvu ya kushona.
Naam.
Kwa hiyo vijana ni rasilimali za nchi, yaani ana kipaji na ana nguvu. Sasa sio sote tunajua vipaji vyetu, unajua.
Naam, naam.
Sasa unaona mtu atajuaje kipaji chake kwa mfano?
Sawa,
Huamki tu ukasema mimi najua kushona.
hiyo ni kazi rahisi. Ndio maana tukasema kuna huu uwezeshaji wa vijana, na uwezeshaji wa vijana ndio pale nikakwambia mwanzo ni tuelimishane mwanzo. Katika kuelimishana, katika huu muda wa kuelimishana ndio kila kijana ataweza kujua kipaji chake ni gani. Kuna wengine sio kwa hawajui vipaji vyao, lakini ni ile mtu hajakaa akakaa na mtu mwingine ambaye ataweka ule, atamtia ule ufunguo katika akili yake kuwa wewe una kipaji fulani na unaweza. Lakini kitu ambacho kinatusukuma nyuma ama kitupeleki mbele ni lile neno siwezi. Sababu kuna vijana tuna ile yani siwezi, siwezi, siwezi. Wakati tukiangalia kuna vijana wenzetu wameweza na wamezidi kuweza.
Na wewe unaona hii sera siwezi inatokea wapi?
Hii sera siwezi sababu kawaida adui wa mtu ni wewe mtu mwenyewe. Na kawaida yani adui wa maendeleo ya mtu ni wewe mtu mwenyewe pia. Ama shetani wa mtu ni wewe mwenyewe. Hatuwezi kusema ati shetani ndo amenifanyia hivi.
Kwa hiyo ni fikra zako zinakufanya usiweze.
Fikra, sababu fikra zako ndio zinaweza kubadilisha ukajenga nchi ama ukajenga mwenyewe, na fikra zako ndio zinaweza kuregesha nyuma ukajibomoa mwenyewe ama ukabomoa nchi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unasema tuanze tufunguke kwanza kiakili.
Tufunguke.
Tujiwezeshe kiakili kwanza, uone naweza alafu ufanye.
Naam. Naam.
Sawa. Sasa sawa, nishaona naweza, nishaanza kufanya, family ishaanza kunisaidia.
Naam.
Nitaleta maendeleo gani katika nchi? Mimi kama mimi.
Sawa. Ningependa kusema hivi. Maendeleo hayaanzi kwa ukiamka tu, ukianza kufanya kitu, maendeleo yatakuwa katika kiwango cha juu. Utaanza kutoka chini. Hakuna aliyezaliwa tayari akawa anaongea ama amezaliwa tayari ukawa mkubwa. Unaanza kutoka chini, unaanza kutambaa. Kwa hivyo maendeleo pia yanaanza kutambaa. Mpaka ikifika wakati maendeleo yanaanza kukua ama kusimama katika miguu miwili, yani namaanisha kuwa maendeleo yamestawi sasa na amekuzwa vizuri, ndio pale sasa ataweza kuonekana kwa wengine na kuonekana kuwa mtu fulani alitoka mbali na mpaka sasa hivi amefika kiwango fulani ama amefanya maendeleo fulani.
Sasa wewe ukiangalia kuna ahadi nyingi, kazi kwa vijana, sijui shule za kufundisha vijana kufanya hivi, kufanya vile.
Naam.
Wewe unaona hizi ahadi tumekuwa tukipewa na wako vijana wamekuwa wakienda,
Naam.
zinawawezesha kweli ya vijana? Maana mtu ashaenda kufundishwa kushona, akimaliza ameanza kushona, lakini hakuna anayemletea nguo. Hapo itakuwa amewezeshwaje?
Sasa naweza kusema yani siku zote subira huvuta heri, na yani mwenye subra mwisho huwa yafaidika. Kuna vitu vingine katika maisha ni tujifunze kuwa na subra. Sababu nitakupa mfano tu. Huwezi fungua duka lako la biashara leo ukatarajia kuwa kila mtu katika kile kijiji ama katika kile kitongoji haje kununua vitu kutoka kwako. Sababu kumbuka kuna maduka mengine pia na watu kwa wakinunua kitambo, wewe umefungua duka lako ni jipya. Kwa hivyo itachukua muda. Itachukua muda, itachukua muda, alafu sasa utaanza kuokota wateja pale watakuja kununua vitu. Ndio pale nasema pia kwa vijana wenzangu, ukishafundishwa ule ujuzi fulani katika nyanja fulani, jaribu kufanyia kazi ile elimu ama ule ujuzi, usikate tamaa. Sababu katika vijana tunajijua tunapenda kukata tamaa haraka. Sasa katika kule kukata tamaa ndio unapata mwisho hautaona umuhimu ama faida ya ule ujuzi. Lakini usikate tamaa, jaribu katika kila njia yote. Njia hii isipofaulu, jaribu njia nyingine. Kama vile vile wanavyofanya wanabiashara, unaweza kutoa yani bidhaa fulani katika soko la watu, watu ile bidhaa wakanunua ni kwa uchache, yani watu wakanunua, yani watu kidogo wakanunua, lakini bado haimaanishi kuwa kama mfanyibiashara utakata tamaa useme mimi biashara leo naifunga, sitaki tena kufanya biashara. Utafanya nini? Utatafuta njia nyingine, nasema mimi naweza kufanya biashara yangu kivi, ama naweza kuwarai wateja wangu kuwa hivi na hivi na hivi na hivi wapate kununua bidhaa zangu. Ndio pale pale vijana wenzangu pia nawaambia tusikate tamaa katika kile tunalofanya. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika vitabu vya dini, yeye ako na wale ambao ni wenye kusubiri.
Kusubiri.
Kwa hivyo na sisi tuwe wenye na subra. Lakini tukiwa na hii subra maanishi tukae tu tusubiri. Tunafanya kazi na tunatafuta njia nyingine mbadala za kuwa tunaweza kufanikisha mambo yetu.
Sasa sawa, tunajitahidi, lakini kuna watu yani hawafanikiwi hivyo.
Tukichukulia nchi jirani ya Tanzania, Kenya pia tuko nayo hii mfumo unaitwa JAB.
Naam.
Ukimaliza kusoma serikali inakulipia kiasi fulani, na tuko na zile mikopo kwa wanafunzi.
Naam. Naam.
Lakini sioni kama hiyo pia ni katika njia za kumwezesha kijana. Unaniwezesha nisome na nijiangalie wakati nikiwa nasoma. Tukiangalia nchi jirani ya Tanzania, hii mikopo kwa vijana wanapewa asilimia kubwa kuliko sisi, na ni karibu kila kijana anayefaulu na anayechaguliwa kwenda vyuo vikuu vya umma.
Naam, naam.
Lakini Uganda sijui, lakini Kenya sioni hiyo ikiwa na asilimia kubwa sana. Kwa maana nyingine sioni Kenya ikiwezesha vijana sana kama nchi jirani. Sasa hiyo ni njia moja ya kuwezesha vijana. Unaona njia gani nyingine serikali inaweza kutumia kuwawezesha vijana? Ushanipa mkopo, nishasoma, nitahitaji kupata kazi, nilipe ule mkopo, wanisaidie vipi?
Sawa, kama nilivyosema mwanzo dadangu, nimesema kuwa jambo ambalo tunafanya makosa ni kuwa tunategemea sana serikali. Na katika utafiti uliofanywa na shirika fulani kutoka ughaibuni, sana sana nchi ya Marekani, wamesema kuwa katika hii dunia yani vijana wanaunda 60% ya umma ama umati wa watu dunia nzima, 60%. Kwa hivyo inamaanisha sisi vijana ndo tuko na nguvu zaidi. Lakini bado kosa tunalofanya ni kuwa tunategemea sana serikali. Mtu anataka serikali imfanyie kila kitu. Lakini solution ni hili. Kama vijana, na nimeona vijana wengine wakifanya na nimeona vijana wengine wakifaulu. Wengi wamefaulu. Tunachukua azma na tunachukua ile ari ya kuwa sisi kama vijana tunakuja pamoja. Tunaunda kama chama. Baada ya kuunda kama chama, ikiwa tutachukua mkopo kutoka kwa serikali, tunachukua mkopo kutoka kwa serikali. Baada ya kuchukua mkopo kutoka kwa serikali, tunaanza biashara. Biashara ziko tofauti tofauti. Nimeona vijana wamekuwa wanasoma katika vyuo vikuu, lakini vijana wameweza kufungua biashara za vyakula, wengine wameweza kununua nyumba za kukodi, wengine wameweza kununua ardhi. Mtu ananunua ardhi kwa kiasi cha pesa fulani, alafu baadaye inakaa, sababu ardhi huwa inaongezeka kithamani, haipungui kithamani.
Ndio.
Baadaye wanaiuza kwa kiwango fulani. Tuseme amenunua ardhi kwa kiwango cha milioni 1 za Kenya.
Kwa kutumia huo mkopo waliopewa na serikali.
Naam, naam.
Kwa hiyo unasema serikali iwape vijana mikopo kuanzisha biashara.
Mikopo ipo kuanzisha biashara, lakini saa nyingine pia tusitegemee mikopo. Ni sisi vijana wenyewe tuwe mikopo sisi wenyewe.
Vipi mimi tuseme hakuna mtu hataki kufanikiwa.
Naam.
Tuseme mimi pia nataka kununua hiyo nyumba nianze kodisha watu.
Naam.
Sina pesa za kununua nyumba.
Naam.
Na umesema tusitegemee mikopo, nitatoa pesa?
Pesa, ile pesa ya kutoa.
Ukizingatia sifanyi kazi.
Naam, naam. Ufanye kazi na unataka pesa.
Na umesema tusitegemee serikali, kwa hiyo sitapata mkopo kutoka kwa serikali.
Naam. Kwa hivyo ufanyi kazi na unataka pesa. Hii ni sawa, unataka kupanda katika nyumba ya ghorofa lakini hutaki kupanda ngazi.
Sio sifanyi kwa sababu sitaki.
Naam.
Hakuna kazi. Ukosefu wa ajira sahii ni yani ni global problem.
Naam.
Kila mahali watu hawana ajira. Ndio maana ndio maana tuko hapa kuongelea yani tuwezeshwe. Kwa hiyo sio sifanyi kwa sababu sitaki, ni kwa sababu sijapata. Wasomi wangapi hawana kazi mitaani? Lazima kutumike njia mbadala za hawa wasomi kujikimu kimaisha. Maana mimi nasoma uchumi, kuna watu zaidi ya milioni wanasoma uchumi na kazi ni tuseme ni 10,000 tu, nafasi za kazi ni 10,000. Sio sote tutakao kwenda kupata hivyo viti vya kazi. Kwa hiyo sisi tunaobaki tufanyweje?
Kweli. Sawa. Suluhisho njia nyingi sana. Ni sisi wenyewe tu tukae tufikirie, lakini iwapo naweza kupeana suluhisho hapa, naweza kusema hivi kwa vijana wenzangu, mtu hata ukikosa kazi haimaanishi huo ndio mwisho wa maisha. Kwa ujiue ama ukate tamaa, useme kazi hakuna, mimi nitakaa nilale ningoje kudra ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu tunaita kujiajiri wewe mwenyewe. Na kujiajiri wewe mwenyewe asilimia kubwa huwa haihitaji pesa. Sababu gani? Ni wewe unatafuta rasilimali katika jamii yako ulionayo.
Hata kama ni kidogo.
Unaangalia katika jamii yako kuna rasilimali gani ambayo unaweza kuitumia. Miti ambayo Mwenyezi Mungu kaumba ni rasilimali pia. Unaweza kuamua hii miti inaweza kuchukua matunda nikaanza kuuza. Iwe ni nyumbani, iwe ni katika jamii, unakubaliana na watu wa jamii kuwa mimi Kijana wenu nimesoma ni hivi na hivi, lakini shida sasa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ningependa kuomba fursa hii kuchukua rasilimali fulani na baadaye nitalipa kiwango fulani kwa familia. Hakuna familia ambayo itamkatalia kijana kama huyo. Sababu gani? Umekuja na wazo zuri na familia ama jamii imekuona kuwa umeteseka kwa muda mrefu na lengo ulilonalo ama nia ulionayo ni kuwa ni ya kujenga.
Kwa hiyo yani vijana wajiajiri, waanze mbali, watumie vilivyo karibu yao zilizo
Waanze kujiajiri kabla hujaajiriwa. Rasilimali zetu ni tuzitumie. Kwa sababu tusipotumia rasilimali zetu wengine watakuja kuzitumia na watapata matunda baadaye, ndo tunaanza kujilaumu kwa mbona mtu fulani hivi na hivi, mbona yafanikiwa si hatukufanikiwa. Sababu gani? Rasilimali ziko, lakini hatuja amka tukajua kuwa rasilimali hizi hizi tulizonazo ndio zinaweza kutusaidia.
zinaweza kutusaidia. Sasa tuchukulie huyo ni mtu amezungukwa na mashamba, kuna matunda atachuma, atauza. Tuchukulie mimi naishi mjini, mti unaona ni ua kwa jirani, nauza nini hapo?
Wale watu wa mji.
Yaani kiufupi hakuna rasilimali iliyonizunguka, ni majumba ya kifahari, magari ya watu, biashara za watu.
Naam.
Nijianzishe vipi?
Kwanza si shida. Si lazima ati muwe na miti. Rasilimali katika jamii si miti peke yake, ni nyingi.
Ni nyingi.
Na yani nitakavyosema ni rasilimali yani ni hazihesabiki, pia ni nyingi sana. Sasa katika kijana huyu wa mjini, yani kuna mambo mengi ya kufanya, kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa ikiwa unaishi katika mji na kuna matajiri, yamaanisha kuna kazi ambazo unaweza kupata kutoka katika hizi nyumba za kitajiri.
Kuosha magari
Kuosha magari. Yaani hizi kazi ndogo ndogo tusizidharau. Sababu kitu ambacho kipo ni kuwa tunadharau kuwa kazi hii, mimi nifanye kazi ya kuosha magari.
na wakati nina degree.
Siwezi. Na wakati nina cheti changu, siwezi. Lakini kumbuka siku zote hata yule tajiri ambaye unamuona anaishi katika ile jumba kubwa, yule tajiri hakuanza kuwa tajiri pale.
Kwa hiyo vijana waache dharau, usichague kazi
Vijana wasichague kazi na vijana wasidharau kazi atakayofanya. Sababu siku zote kama katika Biblia pia anasema nini? Mtu anasema Mungu abariki kazi ya mikono yao.
kabisa. Kwa hivyo kazi zianze kwa mikono yetu.
Kwa kazi zianze kwa mikono yetu. Usitake kazi ya kwenda kukaa kwenye kiti kama hivi uzunguke kwenye kiti tu. Ni zianze kutoka katika hii mikono ni iumie.
Sawa
Ikishaumia wakati umeweka katika hiki kiti ndio utafikiria miaka ya nyuma kuwa kuna wakati niliumia.
kabisa, tumekupata, tumekupata. Kwa hiyo vijana mwache dharau, usichague kazi kwa sababu umesoma. Na kujiwezesha kama alivyosema kaka yetu, kunaanza na kusafisha fikra zako. Usiseme siwezi, unaweza. Tupe fursa tupumzike, tutarudi hapa hapa #mayouth mtaani na mada nyingine tofauti. Usiende mbali.
Mpenzi mtazamaji, kijana mwenzangu popote ulipo, karibu tena katika kipindi chetu cha #mayouth mtaani. Kabla ya mapumziko tulikuwa tunaongelea kumwezesha kijana, wale waliokosa kazi, wasiojiweza, wasome ambao hawana kazi kama nilivyotangulia kusema, vipi watawezeshwa, vipi watajianzisha katika maisha na vitu kama hivyo. Sasa hivi ningependa kumkaribisha mgeni wetu wa leo Twaha Hamisi atuelezee katika harakati za kujiwezesha ameunda association, yani kikundi yeye na wenzake ambacho tungependa kuongelelea sahihi. Nampa fursa atuelezee kikundi chake kinaitwaje na kinahusu nini kwa ujumla. Karibu Twaha.
Naam, shukran tena. Na kuongelea tu kikundi tulichoongelea ama ulichoongelea aslan mwanzo. Kikundi chenyewe kwa ufupi kinaitwa YEMI. YEMI, yani kwa lugha ya Kimombo ama lugha ya Kiingereza tunasema Youth Empowerment and Manifestation Initiative. Yani kwa lugha ya Kiswahili tungesema yani kikundi cha uwezesho ama kuwezesha vijana na pia kufululiza uwezesho wa vijana.
Kuwezesha vijana.
Sababu tunawezesha alafu tunafululiza.
Ilikuwaje mpaka mkaja na hii fikra ya YEMI? Mkaamua sisi kama vijana tunataka tuungane, tuunde kikundi. Kwa nini hamkukaa mkaamua kuunda kikundi cha kuuza maembe? Mumeamua YEMI kuwawezesha vijana.
Sawa.
Hiyo fikra imeanzia wapi?
Fikra aslan yani imetokea kutokana na vijana. Kikundi chetu tulikiunda kutokana na vijana tofauti tofauti katika nchi tofauti za Afrika ambao tunasomea katika vyuo vikuu katika nchi ya Sudani hapa. Na sana sana ndugu zangu kutoka nchi ya Nigeria, mimi nikiwemo Mkenya peke yangu. Na hii fikra ilitokea kutokana na shida ambazo vijana wanapata, malalamishi ambayo tunapata kutoka kwa vijana. Vijana katika jamii hawatambuliki. Vijana katika jamii wanakosa usawa. Vijana katika jamii wanapata shida tofauti tofauti ambazo zinaweza kusuluhishwa na wale wakongwe katika jamii ama watu wazima, ama hata kwa sisi vijana wenyewe tukijiunga pamoja. Ndio pale tukasema
Kwa hiyo ni kama kuwapa sauti vijana.
kuwapa sauti vijana na pia sisi wenyewe vijana kuja pamoja tufanye umoja wetu uwe ni uwanja wa kuendelezana na kufunguliana vipaji vyetu tulivyo navyo sisi kama vijana.
Fikra ya kuridhisha. Kwa hiyo YEMI kama YEMI, mnafanya nini katika hiyo kikundi chenu?
Naam, shukrani. Naam, sisi kama YEMI katika kikundi chetu, mambo ama shughuli tunazozifanya ama tunazojishughulisha nazo ni kuelimisha vijana wenzetu mwanzo kujitambua. Sababu kitu kimoja katika maisha ni ujitambue, wewe ni nani, unaenda wapi, umetokea wapi, kuna shida gani ambazo utazipata katika maisha na hizo shida utazitatua vipi.
Mnaelimishaje kwa mfano darasani,
Kuelimisha haimaanishi kuwa tunaingia darasani. Sote tunaenda katika madarasa, tunatumia mitandao na tunatumia pia kongamano tofauti tofauti.
mitandaoni?
Katika kama baada ya miezi mitatu, miezi miwili tunakuwa na kongamano za vijana. Aidha kongamano tunachukua mada fulani tuongelea, na ni mada ambazo zinaathiri vijana katika Afrika nzima. Hatusemi hapa Sudani peke yake ama Kenya ama Nigeria. Tunachukua mada ambayo yani imesambaa, yani imekuwa shida ama imekuwa inaumiza kichwa katika vijana Afrika nzima.
Alafu mnatafuta suluhu.
Alafu tunakuja chini katika kongamano, tunatambua vijana wenzetu, tunatambua rai zao, tunatambua fikra zao, tunatambua mawazo yao, na sisi nasi tunapeana mawazo yetu kwa vijana wenzetu. Haimaanishi kuwa sisi tumeunda kile kikundi basi sisi ni viongozi tunawakandamiza, kwa tunawaambia rai yangu hii ndio inasimama, rai yangu hii inasimama, rai yako isimame.
Ndio.
La.
Sasa hiyo ni moja munaoelimisha.
Naam, tunaelimisha.
Aha, kingine
Pili, tunafungua pia njia za vijana wenzetu kufanya biashara.
kivipi?
Tunawatafutia fikra, yani kijana anakuja na fikra, unamwambia hapa fikra hii inakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa hii
Kwa mfano wewe kama mwanzilishi wa YEMI, mimi nimekujia nina 10,000 ya Kenya, $100.
naam. Naam.
Nataka kuanza biashara, utanishauri vipi?
Naam. Mwanzo kama msomi wa biashara, ukiwa umesoma biashara, kawaida unaangalia mazingira yako yale unaokaa. Unaangalia kuna uhafifu wa kitu gani ama wa bidhaa gani. Ikiwa kuna uhafifu wa bidhaa fulani, unaanza kuchukua biashara kutoka pale. Unaanzisha biashara.
Kama kuna kitu fulani hakuna nilipo, naanza mimi kuleta hicho kitu.
Hafifu, naam, naam. Naam, hafifu, naam. Unakuwa mwanzilishi wa kile kitu ama unakuwa mzazi wa kile kitu.
Sasa na tuseme pesa yangu haitoshi, mnamsaidiaje huyo kijana
Naam. Pesa kutotosha, kama sahii tumeweza kufungua milango ama tumeweza kubisha hodi kwa wadhamini tofauti tofauti. Na wengi wametuahidi kuwa watatusaidia, na wengi ni watu ambao wana ule uwezo na wana ile ari na wana ule moyo. Yaani wamefungua mikono yao kuwa tunataka kuwasaidia vijana, sababu tunaangalia sisi ni wazee sahii, kesho tutawapa mkono wa buriani kuwa sisi tunaondoka, kina nani wataongoza nchi ama kina nani ambao watachukua majukumu ya wengine.
kuwasaidia kabisa? Kwa hiyo taifa la kesho mnawezeshwa
Taifa la kesho, kina baba na kina mama wa kesho, na wajenzi wa nchi, bali si wajenzi wa nchi, wajenzi wa Afrika na wajenzi wa dunia nzima.
wa nchi. Sasa sawa, mnawaelimisha kuhusu biashara tofauti tofauti. Mnasaidiaje jamii nyinyi kama Yemi? Mshaniwezesha, mshanishauri mimi, mumenisaidia kujitambua. Mnaona muna faida gani nyingine katika jamii?
Na faida katika jamii tunakuwa na mambo mengi tofauti. Mwanzo sisi kama wanafunzi tunakuwa pia tunafunguliana njia ya mtu kugundua elimu anayoitafuta. Tuseme uko katika nyanja ya uchumi, nyanja ya sheria, uko katika nyanja ya udaktari
Hiyo ni upande wa sasa tuseme jamii, yani wazee nyumbani, wakongwe, watoto wadogo hawapati faida yote kutoka kwa kikundi chenu, kando na vijana ambao mnawasaidia kuelimisha?
wa elimu. Faida zipo, lakini lengo na madhumuni kuu tunalenga vijana, lakini wazee bado pia tunabadilishana nao mawazo, sababu wazee wetu wako pale kama yani tunataka yani mawazo kutoka kwao pia, sababu wao wamekuwepo katika wakati wa ujana wao na wamefanya yale waliofanya wakaendelea.
Ni munalenga vijana.
Kwa hivyo na sisi tunarudi nyuma na tunaomba wazee wetu kuwa tunataka mawazo fulani fulani fulani, tunataka mawazo ya kujenga, tufanye hivi na hivi na hivi. Ama mzee wangu unaona vipi jambo hili na hili na hili, naweza nikafanya vipi nikafanikiwa.
Sasa mnabadilishana mawazo na wazee, lakini hawapati faida sana kutoka kwenu isipokuwa vijana.
Tunabadilishana mawazo na wazee na usaidizi
Yaani tuseme mnasaidia vijana wao.
vijana sana. Yaani lengo na madhumuni kama nilivyosema ni kwa vijana. Ndio maana tukaita yani naam, taasisi yani ya kuwezesha vijana na kufululiza yani mambo yote ambayo tunafanya na vijana.
Youth empowerment. Wow. Na ilianza lini Emi? Ina umri gani tuseme?
Ilianza mwaka jana mwezi wa 10 ndio tuliweza kukaa pamoja tukaunda tuseme kama chama hiki chama, na tukaweza pia kupata yani kuna yani tutasemaje, tutasema yani kuna kama zile process za kuwa chama chako kabla hakijatambulika ni upitie process fulani kwa makaratasi, yani ule usajili.
Wafuasi zisajiliwe. Ndio.
Naam.
Na sasa umesema ni mumekuja pamoja vijana wa nchi tofauti.
Naam, naam.
Sasa munajisajili vipi? Wewe Mkenya, yeye Mnigeria, hicho chama ni cha wapi tuseme?
Mwanzo tunajisajili hapa.
Sudan.
Tuko Sudani kwa sababu katika umri wetu wa kusoma tuko hapa Sudani. Kwa hivyo tunakisajili kichama Sudani, lakini sasa hii njama iliyoko ni kuwa wale wenzangu wa Nigeria washaanza kusajili kichama kule nyumbani. Sababu kuna watu wao tuko na kundi katika mitandao, na kundi hilo lina watu tofauti tofauti, wa Kenya, watu kutoka Sierra Leone, watu kutoka Gambia.
Ndio.
Sasa kila mtu hapa yani tunamfanya yani yeye anakuwa ni kama tunasemaje, anakuwa mwanachama, lakini unakuwa kama yani ni mtumwa.
Mwanachama. Ndio.
Tuseme yani ni kama wewe unakuwa kama ambassador yani.
Ndio.
Yani tunakutuma unaenda mwakilishi wa nchi yako kabisa.
Mwakilishi wa nchi yako katika chama chenu.
Kwa hivyo ukifika katika nchi yako unasema tuna chama fulani katika nchi ya Sudan ambayo tunasoma kiko hivi na hivi. Alafu na wewe unaanza kukita mizizi kule ama unaanzisha mizizi kule.
Ndio. Kwa hiyo chama chenu kina kama mwaka mmoja sasa hivi.
Naam, naam.
Munajiona wapi katika miaka 5 ijayo? Unakiona wapi chama chenu katika miaka 5 ijayo?
Siwezi kuficha, lakini jitihada tulizonazo na matumaini tulionayo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miaka 5 kutoka hapa tutajiona yani katika Afrika nzima tuwe yani kila sehemu ya Afrika tumekita mizizi bara Afrika nzima.
Mumekita mizizi bara ya Afrika yote.
Sababu ikiwa tuna watu kutoka nchi tofauti za Afrika hapa, na katika hawa watu wamejitolea kwa tutajitolea na tutaweza kuuza jina la YEMI katika kila nchi ya Kiafrika ama katika kila mji katika nchi za Kiafrika.
Ndiyo.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa tunaweza.
Sawa, tukizingatia hakuna kitu rahisi duniani.
Naam, naam.
Nyinyi mumepitia changamoto zipi mpaka mkasimama muko hapo mulipo saizi? Tangu mwanze, yaeleweka ilikuwa ni fikra ya mtu mmoja akamweleza mwenzake mpaka mkaunda chama.
Naam.
Saa hii mko kwenye harakati za kujisajili. Mumepitia changamoto zipi yani? Saa hii ni karibu miezi 12.
Changamoto, naam, naam. Changamoto ni nyingi kawaida. Mwanzo changamoto sisi wenyewe, sababu si kila mtu ambaye atakuwa na wakati mwafaka wa kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo ni kujitolea. Kwa hivyo changamoto ambayo tuliweza kukumbana nao mwanzo mwanzo ni ile watu kubembeleza mtu ama kurai mtu. Kuwa hii fikra tunaoifanya ni fikra ya kujenga na ni fikra ya kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, vijana kwa vijana. Hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza, kujitolea
Kujitolea na kuwa convinced tuseme.
na kuwa tayari
Ndio.
yani kupeana muda wako na kupeana pia ni uwepo wako kila unapoitwa, sababu kuna mikutano tofauti tofauti. Wengine waliweza kuacha chama kabla pia miezi mitatu haijafika, ikabidi sasa tunatafuta watu wengine kuweka katika zile nyadhifa.
Kabisa. Na saa hii tunapoongea hapa, chama kina idadi ya wafuasi kama wangapi?
Wafuasi sahii ni zaidi ya wafuasi 100 katika hapa Sudan. Na pia tumeweza kufanya kutangaza jina la YEMI katika vyuo vingine vya Sudan, na watu wameweza kujitoa na wamekuja wanataka kujisajili kama wanachama. Na nyumbani pia kuna watu ambao wamejisajili tayari na ndio wako katika kile kikundi cha mtandao cha WhatsApp. Pale tunabadilishana mawazo.
Sasa mimi na kijana aliye nyumbani amesikia leo hii YEMI.
Naam.
Tuseme nataka kuwa mwanachama, nitafanyaje? Napitia njia zipi?
Katika kuwa mwanachama si jambo kubwa. Katika kuwa mwanachama, ikiwa unataka kuwa mwanachama, unaniarifu mimi ama mtu yote katika YEMI ambaye unamjua, wale wenye nyadhifa za uongozi zile za juu, za ngazi za juu. Unamwarifu, ukishamwarifu atakwambia ni hivi na hivi na hivi, utajitolea hivi na hivi na hivi.
Na kama simjui mimi, kama saizi kuna vijana wako Tanzania, Kenya, Uganda, anamfikiaje huyo kiongozi?
Kiongozi, namba ya simu. Siku hizi simu imekuwa ipo kwenye mitandao.
Ipo kwenye mitandao,
Na hata ukiangalia kwa Instagram, ukiangalia kwa Facebook, YEMI iko.
ukurasa wenu unaitwaje?
Ukurasa wetu katika Facebook, tuko katika Twitter na tuko katika Instagram ni YEMI. Unaandika tu YEMI inakuja.
Inakuja. Kwa hiyo hapo akimtumia ujumbe utawafikia na mtu ataweza kusajiliwa bila malipo yoyote.
Kabisa kabisa kabisa, bila malipo.
Fikra inaridhisha. Na sawa, nishajisajili, niko tu nikifuata maagizo ama kuna vitu nafaa nifanye kando na kuitangaza YEMI nchini kwa vijana wenzangu?
Ndio pale tuliposema kitu kimoja ambacho vijana tunarudi nyuma ama vijana wanarejeshwa nyuma ni ile kitu ya kuwa ni kitu cha kuwa vijana tunapewa tu kufuata maagizo maagizo.
Ndio.
Lakini sisi katika YEMI hatuna kitu kama hicho ama hatuna sera kama hizo.
Kwa hiyo nikishajisajili inakuwaje?
Ukishajisajili unakuwa katika mtandao mmoja ama katika kikundi kimoja na watu kutoka nchi tofauti tofauti. Na pale ndio utapata kujua kuwa vijana tofauti tofauti katika bara la Afrika na mabara mengine watu wako na fikra tofauti. Na ndio pale pia utaweza kubadilisha upeo wako wa fikra. Ikiwa kijana fulani ametoka katika nchi fulani, tuseme ametoka Gambia, yeye nyumbani kwao kwa hivi na hivi, ama zile fikra anazozitoa katika kikundi ama katika ile group pale ya WhatsApp ni tofauti, ama ni fikra ambazo mimi mwenyewe kwa sina. Pale itakupa nini? Itakupa motisha na itakupa ile ari na mori Na wewe kutaka kujifungua ama kufungua fikra zako na upeo wa kufikiria kwako.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo inakuwa kama inakupa changamoto sasa.
Sasa hapa tunapoongea kuna kijana kama mimi na wewe anatamani atengeze chama kama hicho, yani ye pia asaidie upande fulani.
Naam. Naam.
Unamwambia nini? Aanzie wapi? Afanyeje yani? Apitie njia zipi mpaka asimame awe kama nyinyi?
Kawaida katika kile kitu unachoanzisha, mwanzo utakuwa mgumu. Lakini ule mwanzo kwa mgumu haimaanishi kuwa ukate tamaa. Katikati ya safari haimaanishi kuwa ukate tamaa. Kitu cha kwanza, kuwa na imani. Kuwa na imani. Kitu cha pili, jiamini. Kutokana na neno imani, jiamini.
Kuwa unaweza.
Naam. Kitu cha tatu nini? Unatawakali. Yaani unategemea Mwenyezi Mungu. Ama unaomba kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuomba Mwenyezi Mungu haimaanishi kuwa ukae tu uombe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unajitahidi. Unakuwa na juhuda. Unakuwa na juhudi, unakuwa na juhudi. Kama vile vile tunavyoona nyuki anavotengeza asali, ama tunavyoona lile dudu mbao linavyotoboa mbao, ndio tuwe na juhudi kama zile za dudu mbao. Ndio pale tutaweza kufanikiwa.
Sasa sawa, nina juhudi na nina fikra, tuseme nataka kufungua jumuiya ya wasichana wa Sudan.
Naam.
Nifanyeje yani?
Sawa, utakachofanya
Nipitie njia zipi? Nipitie nani?
njia mwanzo, hauwezi fungua kitu peke yako. Unatafuta wale wasichana wenzako wenye fikra sawa na wewe.
Kama yako.
Mnakaa pamoja, tuseme kama wasichana 10 ama wasichana 5 hivi. Mkishakaa pamoja, wewe kama Asma tuseme, kama dadangu Asma, una watu wako ambao unawajua ukiwarai na sera yako fulani ama na fikra yako fulani, watakupa ile support unayotaka. Kwa hivyo unaanza vile. Mwingine naye katika ile group hivyo hivyo. Kwa hivyo inakuwa kama nini tunasema katika lugha ya Kimombo, inakuwa kama network. Mna network sasa. Inakuwa kama chain yani, vile tunavyoona chain. Inakuwa kama chain.
Ndio, ndio.
Mkishaona ile chain sasa, ile chain nayo itazidi kuundwa.
Kurefuka, huyu anamuunganisha huyu, huyu.
Itazidi kurefuka. Itazidi kurefuka. Huyu anaunganisha huyu, anaunganisha huyu, anaunganisha huyu, anaunganisha. Mpaka mwisho tunakuwa familia kubwa ama tunakuwa jumuiya kubwa.
Ndio. Na katika hii safari yenu ya kuunganishana, yuko mtu ashawahi kuwarudisha nyuma au kufanya kitu ambacho kinavunja muungano, kitu kama hiyo?
Kuna wengine wako wajua sasa, kama tulivyosema tuko katika masomo hapa.
Ndio.
Sasa kuna wengine wanakuambia alijitolea mwanzo akasema mimi nataka kuungana na nyinyi, lakini baadaye akaona masomo na yamemkalia ni vigumu sana. Sababu tuseme labda kwa mwaka wake wa mwisho kuna utafiti wake anafaa kufanya hizi research. Sasa mtu anasema sasa mimi siwezi. Sasa inabidi mwisho mnarudi mwanzo, mnatafuta mtu mwingine. Tuseme labda huyo mtu huyo alikuwa anashikilia nyadhifa za uongozi wa juu.
Inabidi mwanze alipo.
Inabidi sasa mnarudi nyuma, mnatafuta yule mtu mwenye na zile chembe chembe za uongozi kama kile cheo alichokuwa akimiliki mtu kama yule aliyotoka. Lakini siwezi ita changamoto kubwa, siwezi ita changamoto kubwa.
Sasa kwa sababu wanaojitolea wamejaa,
Wanaojitolea ni wengi. Wanaojitolea ni wengi.
yaani mumesifika sasa hivi, mnajulikana,
Na mnaweza kusema hivyo, sitosema ati najipiga kifua ama nini, lakini alhamdulillah, yani pale tulipofikia, yani watu wanatushukuru, naam, naam, na watu wanatushukuru, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu si jambo rahisi vile, si jambo rahisi vile kuweza kurai vijana wenzako na kuweza kuwakatishia vijana wenzako raha zao na kuweza kuwakatishia vijana wenzako wakati wao ambao wenyewe wanajiona mwafaka tunaweza kupoteza katika shughuli fulani, waje katika ili jukwaa hili la kusema tunawezesha vijana wengine.
ni mbali kuliko mlikotoka. Ndio. Sasa umeniambia huwa mnafanya makongamano ya kuwahamasisha vijana, kuwaelimisha kuhusu masuala tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Kando na kongamano, mshawahi kufanya kitu gani kingine?
Sawa, kwa vile tulianza tu mwaka jana, tumefanya kongamano mbili. Moja ilikuwa kuelimisha vijana katika njia za kuweza kuandika uandishi wa mambo ambao katika sasa dunia sasa unafaa kujua, yani professional writing.
Kwa hiyo hiyo ni bado hilo lilikuwa ni kongamano.
Kama ni elimu ya kongamano,
Sasa kando na kongamano, hamjawahi kufanya kitu kingine chochote, program nyingine yoyote?
tuko na yani zile tasemaje, juhudi zote ama juhudi zetu zote Ama yale mambo tutakaofanya yote yameandikwa katika, yameorodheshwa.
Ndiyo. Yameorodheshwa. Kwa hiyo tuseme kama hivi Waislamu tunapoelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, munapanga kufanya nini katika jamii, katika shule, kuwafanyia vijana wenzenu kitu gani?
Naam. Kama ulivyoona katika mitandao mpaka sasa hii kuna picha zetu pale za kuwa katika huu mwezi wa Ramadhan tunataka kufanya usaidizi kwa wale wasiojiweza katika jamii ya Kisudani. Tunataka kupeana chakula, tunataka kupeana nguo. Sababu kuna watu wengi, kuna vijana wenzetu na kuna watu wengi wakongwe, kina mama, kina dada, ndugu zetu wadogo ama kaka zetu wadogo ambao mahitaji haya matatu muhimu hawayapati, tuseme nguo, chakula na hata pia wengine yani nyumba wanazoishi ni za yani hazieleweki kichwa la miguu. Kwa hivyo tuna hii program ama tuseme hii shughuli itafanywa katika mwezi wa Ramadhan. Tutaweza kuenda pia katika jela za Kisudani kuweza kulisha wafungwa, kulisha maskini na kulisha wale wasiojiweza, na tutaweza pia kuenda katika vitongoji vya watu ambao hawajiwezi kusaidia katika kila hali, hali na mali.
Ndio, ndio. Kusaidia kwa kila hali, yani hali na mali. Nawatakia kila la kheri.
Naam, amin inshallah.
Kijana mwenzangu leo nyumbani, umemsikia kijana mwenzetu Twaha Elmotila akiongelea jinsi walivyojiwezesha, walivyoanzisha kongamano lao, walivyoanzisha association yao ya kuwezesha vijana wenzao, na tunatumai miaka ijayo mtawapa kazi vijana kadhaa. Siku ya leo tumekuwa tukiongelea kuwezesha vijana, tumeongelea masuala tofauti, njia tofauti, natumai umekuwa ukifuatilia, na nikushukuru kwa muda wako. Asante Twaha kwa kutuelimisha siku ya leo. Nimekuwa Asma Hanzuan katika kipindi cha hashtag mayouth mtaani. Mpaka tutakapokutana tena, Ramadhan Karim, usiku mwema.